Na kuondoka kwa wachambuzi, maana naweza nikasema wachambuzi wawili, ilikuwa kwa mambo mazuri kwa kweli. Bi Naima alikuwa anachambua, lakini at the same way ni kwamba Cheupe naye pia alikuwa anachambua kwa wakati wake, mambo yalikuwa mubashara. Lakini zaidi ni kwamba tumerejea tena na tupo kwenye Kumepambazuka ya weekend. Kumbuka kwamba hii ni weekend, Jumamosi ya leo tunazungumza mambo mbalimbali na wageni wetu ambao tulikuwa nao, si wageni machoni mwako, ambako inawezekana kwamba kwa namna moja na nyingine ushawahi kuwaona. Huyu ni katibu kutoka Green Light Foundation ambayo ni moja katika taasisi ambayo inafanya vizuri kwa hapa Zanzibar, hususan ukilenga katika masuala ya elimu na kwingineko pia wanakuwa wanapita. Lakini pale niko na muhandisi pia kwa namna moja ama nyingine, anaitwa Bwana Mohamed, anaitwa Bwana Rashid Mohamed. Karibu sana Bwana Rashid, yeye ni katibu huyu, lakini naye Bwana Harub ambaye pia ni nani?
Asante sana. Right.
Ni mratibu wa taasisi hiyo ya Green Light. Karibu mratibu pia.
Asante sana.
Okay, sawa. Na zaidi tuna mengi ya kuweza kuzungumza kuhusiana na kipindi chetu hichi cha asubuhi, tukilenga tukiangazia swala zima la taasisi binafsi ama jitihada ambazo zinazofanya katika taasisi binafsi katika kuisaidia jamii. Mada yetu iko hivyo, tunaangalia taasisi binafsi katika kuangalia vitu ambavyo vinaweza kuisaidia jamii. Tukiwa na mratibu, nikiwa na katibu kutoka Green Light Foundation ambayo ni taasisi moja maarufu sana kisiwani Zanzibar, wengi mnaitambua. Bwana Harub, ukiwa kama mratibu, kuna mengi ambayo mmeyafanya kwa kipindi hichi hapa, nikikumbuka tu nikifanya reference, lakini sijui kwa kazi zako kama mratibu mnakuwa mnapanga mikakati gani?
Naam.
Yaani kwa maana utakuta kwamba zile harambee zenu zinakuwa zinachukua nafasi sana, na hata kama mkifanya kitu kinakuwa kina mwitiko mkubwa sana kwenye jamii, yaani ile impact moja inakuwa kama tone la mafuta taa limedondoka chini. Kama mratibu, najua mratibu wewe ndio mwenye kazi kubwa sana kuiangalia ile mwenendo mpaka katibu akaweza kufanya implementation pale.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Ni kwamba sisi katika taasisi yetu kila kitu kipo katika programu. Kwa hiyo kila ambacho tunakifanya tayari kinakuwa tumekipanga.
Okay.
Kwa hiyo tunakuwa tunaandaa mikakati yetu kwamba sisi ndani ya wiki hii au ndani ya mwezi huu tutafanya tukio gani na tutafanya kitu gani na kitu gani na kitu gani na kitu gani. Na kikubwa ambacho kinatufikisha sisi hapa ambapo tulipo kwa ajili ya kusaidia wanajamii ni kwamba tunajitolea.
Okay.
Na kujitolea wenyewe tunajitolea kwa sababu ya jamii yetu ya Kizanzibari. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wa Kizanzibari wanapata manufaa kutokana na michango yetu sisi wenyewe binafsi ambayo tuko nayo kama taasisi. Kwa hiyo tunakuwa tunakaa na wanajamii, tunaangalia kwamba wanajamii labda sasa hivi wana tatizo gani, tatizo ambalo wako nalo wanajamii, ndio moja kwa moja sisi tunakuwa tunaangalia vipi tuweze kuwasaidia wale wanajamii husika wenyewe.
Okay. Okay. La kwanza mnakuwa mnafanya research kwamba kitu gani ambacho kwa sasa hivi kwenye jamii kimehit.
Yeah, tunafanya research. Ndio.
Baadaye ndio mnalifanyia kazi.
Yeah, ndio tunafanyia kazi kwa ajili ya kusaidia jamii yetu ya Kizanzibari. So lengo la taasisi yetu ni kusaidia vijana. Kwa hiyo kama vijana wana changamoto nyingi, nyingi sana. Na sisi wenyewe ni vijana. Kwa hiyo tunajua kumbe katika taasisi, katika jamii zetu ambazo tunaishi nazo, sasa hivi kuna tatizo gani? Kwa hiyo tatizo hili ambalo lipo sisi tuweze kulitatua vipi na tuweze kuwasaidia vipi. Kwa hiyo tunaenda moja kwa moja kwa vijana, tunajua kwamba tatizo pengine labda lililopo sasa hivi ni tatizo la elimu. Kwa hiyo vijana wengi wako mtaani wamekosa elimu. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda tunafanya research, tunaangalia, alafu tunajua tutumie mbinu gani ili tuweze kuwasaidia wale jamii kutokana na lile tatizo ambalo kwamba lipo.
Okay. Kama sasa hivi tumeona kwamba kwanza mwanzo mlijikita sana kwenye elimu sana, yani tuliona kwamba mlifanya zile harambee kwa wale watoto ambao wameshinda, mshindi wa kwanza, wa pili mpaka sijui wangapi, na kuna wengine ambao pia nakumbuka katibu alikuja akazungumza wale ambao pia hata wale ambao kidogo dhaifu hali katika masuala ya masomo kuweza kuwasaidia ili na wao waweze kufanya vizuri pia.
Ndio. Ndio.
Naona ya huko mlijikita sana, na baadaye naona kidogo pakatoka pale mkaanza kuingia kwenye jamii zaidi pia, kutoka kwenye elimu mpaka kuja kwenye kutoa misaada ya kiutu, yani ile humanitarian yenyewe kabisa, kuvifikia vijiji ambavyo viko ndani, kiasi cha kwamba kuna vijiji vingine mimi ndo kwanza niende na nyie mwaka huu nilikuwa sija kwenda tangu kuzaliwa, naweza nikasema hivyo. Yeah, iko hivyo. Hebu mlifanya research ya kiasi gani kwamba kuweza kujua kama labda Mkonjoni kuna tatizo fulani?
Unajua kama nilivyokuambia kwamba mwanzo sisi ni vijana na vijana tunakaa na vijana wengi mitaani.
Yeah, okay. Ndio.
Kwa hiyo mimi kama kijana nilikaa, alafu vile vile nikawa na rafiki zangu ambao walikuwa wanasoma chuo cha kumbukumbu wa Nyerere pale, ambaye ni rais anaitwa Batru. Wao walienda kufanya charity katika kile kijiji.
Okay.
Walienda kufanya research kule, wakaona kumbe huku kuna matatizo, kuna ndugu zetu wanaishi katika maisha magumu, shida. Kwa hiyo wakajitolea wao kama wao wakaenda kutoa charity. Kwa hiyo walipoenda, na mimi kwa bahati nzuri nilibahatika kuwa miongoni mwao ambao nilienda kule.
Ukafika Mkonjoni.
Nikafika Mgonjoni. Baada ya kufika Mgonjoni, nikashtuka, nikahisi na mbona kuna wenzetu kumbe Zanzibar wanaishi katika maisha kama haya magumu zaidi kuliko tunavyofikiria.
Yeah.
Sisi tuko mjini, kila siku tunalalamika, tunasema shida, maisha magumu. Lakini kuna wenzetu wako vijijini, maisha yao ni magumu zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo pale pale nikatoka, nikaja zangu nikampigia simu mkurugenzi, nikamwambia, mkurugenzi, unajua kuna sehemu mmeenda lakini mmefika mmekuta kitu fulani, kitu fulani na kitu fulani. Akaniambia, basi haraka kaeni wewe na katibu ili muweze kupanga tujue nini tunafanya. Kwa hiyo nikaja nikazungumza na katibu wangu, tukakubaliana kama taasisi, ndio tukatoka tukaamua kwenda kufanya charity katika kile kijiji.
Okay.
Na ule ulikuwa ni mwanzo tu, lakini bado tutaendelea kwenda kutoa misaada tofauti tofauti, kwa sababu ndugu zetu wapo katika maisha magumu sana.
Okay. Okay.
Na sio kwamba labda niko kijiji kile tu ambacho kwamba labda kipo Mgonjoni.
Yeah.
Kuna vijiji vingi. Sasa hivi tumeanzia Mgonjoni, lakini baadaye tutaenda hata katika vijiji mfano vya Micheweni, Pemba kule na sehemu nyingine. Kwa hiyo tutaenda kwa lengo kwamba kuhakikisha kwamba tunawasaidia watu, kwa sababu kama ilivyo taasisi yetu sisi ni taasisi ya vijana. Kwa hiyo kama vijana, maana yake tunaanza kuwasaidiaje? Kwa hiyo tunaangalia vijana walioko chini, na vijana walioko chini maana yake tunaanza kusaidia wazee ambao wanawalea vijana. Kwa hiyo tutakapokuwa tunawasaidia wazee ambao wanawalea vijana, kwa vijana maana yake wao ndo watakuwa katika mazingira ambayo ni mazuri na mazingira ambayo ni bora.
Okay.
Kwa hiyo pale ndo tutakapopata vijana ambao watakuwa na elimu bora, vijana ambao watakuwa na motivation katika kusoma. Kwa sababu kama ilivyo taasisi yetu sisi tunasema kwamba Green Light motivation is our priority.
Okay.
Kwa hiyo maana yake sisi tuhakikishe kwamba vijana wote ambao tuko nao Zanzibar wamefanikiwa katika masuala tofauti tofauti ya kielimu, masuala ya kielimu, afya na mambo mengine.
Okay. Yeah. Anaitwa Harubu Ali, yeye ni mratibu huyo katika taasisi hii ya Green Light Foundation, na akitutanabaisha yale ambayo anakuwa anayaasisi ama anayaandaa yeye kwa ajili ama kwa kupitia kwenye taasisi yao kwa ajili ya kufanya mambo mengine. Lakini katibu naye ana nafasi yake kwa namna moja nyingine.
Mm.
Katibu,
Naam.
turudi hapa sasa katika Green Light hii ambayo sasa hivi naona harambee sana zimeanza kuingia katika tunasema indigenous.
Ndio. Mm. Ah.
Kuna vile vijiji ambavyo viko hapa, naweza kusema mtu hata kama mgeni anakuja pale mjini tu, lakini kule kuwafikia wale walengwa kabisa kule ndani anakuwa mwingine hawajui.
Mm.
Sawa eh?
Mhm.
Tuko huko. Unakuzungumziaje sasa wakati huu ikiwa kama mnafanya kazi kubwa sana na si kwa Unguja tu peke yake mpaka Pemba kule, na hivi juzi mlikuwa mko Pemba kwa ajili ya kuweza kuchangia harakati za Mwenge.
Mm. Mm. Ndio, sawa sawa. Nashukuru sana. Leo hali yangu sio nzuri kidogo maana tumefungwa jana.
Amina inshallah.
Nilikuwa nawasikiliza.
Ilikuwa iko hivyo
Nilikuwa nawasikiliza nani wachambuzi hapa mapema kuhusiana na Brazil.
eh.
Sasa sie kidogo sijui kama tutaendelea kuangalia kombe la dunia na nini. Lakini nashukuru ndo mpira, ndo mambo.
Okay, ndo mambo.
Kwa hivyo wanasema Brazil ni timu ya kike sijui, lakini mimi tangia nimekuwa ile namkumbuka Ronaldo na nini.
Huu ni msemo tu kwenye jamii. Yeah.
Kwa hivyo nikajikuta napenda sana Brazil.
Okay.
Nafikiri nao wenzangu wengi katika jamii.
Wako wengi sana mpaka wazee wapo.
Pole sana.
Haya, sawa, nashukuru. Kwanza nashukuru kwa kuweza kupata fursa ya kuweza kuzungumzia yale mambo ambayo tunaweza kuyafanya katika jamii na kuweza kuona vipi tunachangia katika maendeleo ya jamii.
Okay.
Lakini vile vile ni kwamba niseme tu niwashukuru Zanzibar Cable TV kwa juhudi zenu kubwa katika kuwahabarisha wananchi. Nafikiri bila shaka ni katika chombo ambacho mnaongoza katika kuwafikia na kutoa, kuchomoa. Nimeangalia makala nzuri, maana sina muda mwingi wa kuangalia nikiwa nyumbani, lakini nilikuwa nafuatilia makala ile ya SACCOS na mambo mengine.
Yeah.
Mnafanya kazi nzuri sana. Kwa hivyo kwa upande wa taasisi ni kwamba umejaribu kuchokoza kwamba tumeenda mbali, tunafika mbali katika sehemu ambazo hazifikiki.
Sana sana sana.
Hili ni kweli Na ukiangalia tu katika kijiji ambacho tumekwenda, sisi tumeenda kama kuunga mkono wanafunzi wa Mwalimu Nyerere kama alivyoeleza mratibu, ni kwamba baada ya kutambua kwamba kuna ule uhitaji, lakini sio sisi tu, tulivyoenda tukaambiwa pia kumbe wameenda watu wa ZURA, mamlaka ya udhibiti na vitu kama hivyo.
Okay. Yeah, udhibiti, yeah. Okay.
Kwa hivyo kumbe ile sehemu ina uhitaji, na mara nyingi sasa hivi katika programming wakati tunafanya vitu tunaangalia sana yani uhitaji, yani wapi tutasaidia, kwa sababu lengo zaidi ni kusaidia na kuona vipi tunashiriki katika jamii, wapi kuna ule uhitaji. Kwa sababu kwa mfano kama utakumbuka mwaka jana tulifanya program ya kuzawadia wanafunzi.
Yeah. Okay.
Wakati tunafanya ile assessment na evaluation na ile program yetu, tukagundua kumbe kuna baadhi ya wanafunzi ambao tuliwazawadia lakini walikuwa na uwezo mkubwa wao wenyewe. Umenifahamu? Kwa hivyo kwa mfano tumewapa wanafunzi laptop na nini, alafu wakati wazae wao wangeweza kuwasaidia.
Okay.
Kwa hivyo mara ya pili tulivyofanya program tukaona tuangalie ile uhitaji ukoje.
Okay.
Kwa hivyo tukaangalia wanafunzi ambao wamepasi vizuri, lakini wingi tukachukua kutoka wanafunzi wa serikali.
Okay.
Na yupo mwanafunzi mmoja ambaye amesoma private na ametokea mwanafunzi mzuri. Tukaangalia tu baada ya kufuata kuwasiliana naye na kuwasiliana na skuli, tukaangalia huyu mwanafunzi hayupo na uwezo mzuri isipokuwa amesaidiwa kufika katika ile skuli ambayo alikuwa anasoma Feza School.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo tukaangalia hivyo. Kwa hivyo tunaangalia, unajua kuna sehemu ambazo tayari wana uwezo fulani, unakuta wanajiweza na vitu vingine. Sasa wakati unasaidia unatakiwa uangalie, kwa sababu pengine sio kama wana uwezo, lakini wana opportunity ya kuweza kusaidiwa na watu wengine.
Exactly.
Kwa hivyo sisi kama taasisi tumelenga kuona kwamba vipi tunasaidia katika wale watu ambao pengine hawafikiki. Ushaona, kama nimeona makala alikuwa anazungumzia katika mambo ya habari, masuala ya watu wenye ulemavu na vitu kama hivyo.
Yeah. Kabisa.
Tunaangalia pia vipi tunaweza tukawafikia, ushaona, kuona vipi tuta kwa njia moja ama nyingine tunasaidia na jamii kufikia maendeleo. Kwa hivyo ndo ukakuta nenda sehemu, zipo skuli nyingi zinazotaka kujengwa, lakini juzi hivi karibuni tulikuwa Pemba, kuna skuli ilitokea hali ambayo kipindi cha mvua ikabomoka. Ushaona, kwa hivyo ikawa serikali imepata athari fulani na wananchi, ikatokea kwamba hawana wanafunzi, hawana pa kusoma. Kwa hivyo sisi kama taasisi tukaona tuna haja ya kuchangia sehemu ile, ambapo tuliweza katika hizi harakati za mbio za Mwenge tukakuwepo kule na tukachangia baadhi ya mifuko ya saruji na vitu kama hivyo, kuona kwamba vipi tunashiriki katika kutatua haya matatizo ambayo yanatukabili.
Okay. Okay.
Naam.
Yeah, katibu, unakuta taasisi nyingi sana zinakuwa zinashindwa ama zipo, lakini kuse ile ajenda ambayo kwamba kuiangalia jamii inahitaji ya nini, wanakuwa wengi wanakuta wanashindwa hapo. Unafikiri ni kwa nini?
Ni swali zuri, lakini nachoamini mimi kwa taasisi zote ambazo zinajielewa sasa hivi wanaangalia hicho kitu, wanaangalia kwamba jamii inahitaji nini na sisi tufanye kitu gani.
Yeah.
Ushaona, zipo taasisi ambazo zinajielewa, taasisi ambazo unajua taasisi ziko nyingi katika jamii, kila siku zinasajiliwa, kila siku mtu anasajili taasisi yake na vitu kama hivyo. Wengine wanakuwa na malengo tofauti, ushaona. Kwa hivyo inawezekana mtu ana taasisi nzuri na malengo mazuri, lakini yani pengine unajua miongoni mwa faida za taasisi unaweza ukapata ruzuku na vitu kama hivyo.
Exactly. Yeah.
Ishapatikana ruzuku na anaweza akaiangalia aitumie vipi mwenyewe pengine na baadhi ya watendaji wake. Sasa anakuwa haifiki katika sehemu husika. Lakini kiukweli hasa taasisi ambazo zinajielewa sana, ambazo mimi nyingine nafanya kazi nao, basi wanakuwa na yani wana vision nzuri. Wengine wanafikia wanasema nakuwa na mpango mikakati, strategic plans, wanapanga tutafikia wapi mara hii, mwaka huu tutafanya nini na vitu kama hivyo. Kwa hivyo taasisi chache sana ambazo zina nini, kwa sababu sasa hivi zipo taasisi mbalimbali ambazo zimelenga hata kuwafikia labda watu wenye ulemavu, watu mayatima na wengine wengine.
Yeah.
Kwa hivyo baadhi zinajitahidi, baadhi ndo hivyo, unajua mambo ya kawaida wanakuwa hawafanyi vizuri.
Okay. Okay.
Katibu pia kwa upande mmoja wewe, kwa sababu wewe ninazungumza katibu, najua ndo mtendaji mkuu wa baadhi ya mambo mengi tu pale katika hii taasisi ya Green Light.
Ndio.
Chengine ni kwamba tunataka tujue kipaumbele chenu kwa mara hii ambacho mmekipa, kwa sababu mwaka wa fedha serikali ndio huu hapa wanasema hii June July. Sawa. Kwa upande wenu nyinyi nafikiri sijui starting point kama ndio kwa imeanza tangu Januari ama kama tutakuwa ndo na nyinyi mko kati ama sijui mtakuwa mnafanya evaluation mwisho kwenye Disemba sijui. Lakini mwenyewe katibu utakuwa unaelewa kuhusiana na hili.
Ndio.
Chengine mnawatazama vipi pia watu ambao wenye mahitaji maalum pia ambao kwa namna moja ama nyingine ndio tumo tunaishi nao kwenye jamii?
Sawa sawa. Kipao mbele chetu kwa mwaka huu na kwa miaka hii karibuni, kwa sababu tuna strategic plan, tuna mpango mkakati wa miaka 5, na kipao mbele kikubwa ambacho tumekiweka kama ulivyojaribu kuchokoza swali kwa mratibu ni kwamba ni katika kuona vipi tunasaidiana na serikali katika kuhamasisha masuala ya elimu in terms kwamba kwa kujaribu kutoa zawadi kwa wanafunzi wanaofanya vizuri, lakini vile vile kuandaa labda kufanya hata hizi ambazo tunasema ziara, kwenda kuongea, kutafuta wale wanafunzi ambao wamefanya vizuri, kwenda kutembea sehemu skuli mbalimbali na kufanya kama hivyo. Tumefanya pia katika kwa upande wa vyuo, tumejaribu kuleta mpaka wasanii wakati mwingine. Karibuni tulifanya ziara katika vyuo cha Suza na IPA, tulimwalika Jokate ambaye kidogo tunaona ambiko amefanikiwa kujaribu kuona vipi anaweza akawa inspire wanafunzi na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hivyo bado tupo katika elimu, na ndio maana bado tunasaidia kempu mbalimbali, skuli mbalimbali katika in terms of pengine misaada na wanafunzi mbalimbali bado tunawezesha kusoma, kuwalipia ada katika vyuo vyao. Kwa hivyo bado tupo katika elimu. Na kwa upande mwingine swala la watu wenye ulemavu kwa kweli ni swala ambalo tupo nalo na tumeliweka katika strategic areas za kuweza kuzifanya, na tulikusudia hasa mara hii wakati tunafanya utoaji huu wa zawadi tuwapate wanafunzi ambao wamefanya vizuri. Bahati mbaya hatukuwapata, tukaweza kuwapatia zawadi, lakini tunao huo mpango wa kuangalia specific, kwa sababu tunajua ni katika watu ambao wanaachwa nyuma kwa kiasi fulani, na baadhi ya program nyingi zinashindwa kuwa focus moja kwa moja. Kwa hivyo tayari tunao huo mpango na nafikiri mwaka huu watu watashuhudia nini tutafanya inshallah.
Okay.
Mwaka huu kuingia mwaka 2019.
Yeah. Bwana Harubu, tukirudi kwako sasa tuangalie katika ziara ya Pemba na jinsi gani Green Light ilivyoweza kupata mafanikio hususan tukilenga katika swala zima la harakati za kuisaidia jamii, ukitoa kwamba katibu ameshazungumza kuna swala zima la ile skuli ambayo imedondoka pale.
Ambayo inaitwa Furaha,
Furaha,
Furaha
iko Chake Chake.
iko furaha chake.
iko Chake Chake. Nafikiri mchanganyi picha wetu anaweza akatuonyesha katika zile picha ambazo ziko kule Pemba. Lakini chingine ni kwamba tunataka tuangalie mafanikio ambayo ameweza kufanikiwa kule kama kwa kupitia kwenye taasisi ya Green Light. Mratibu, hapa kukoje?
Unajua sisi kama Green Light tupo kwa ajili ya kusaidia, tulisema kusaidia vijana.
Yeah. Okay.
Na vijana wengi siku hizi tunakuwa tunawaelekeza katika swala zima la elimu.
Ndio.
Kwa sababu nchi yoyote ile duniani inapata maendeleo baada ya kupata wasomi wengi. Kwa hiyo lengo kubwa sisi ni kuona kwamba ndugu zetu au vijana wenzetu wanapata elimu iliyo bora. Kwa sababu sisi tuliokuwa hapa mbele yenu tumesoma katika mazingira magumu sana.
Yeah.
Kwa hiyo yale mazingira ambayo tumeyapitia sisi ndio ambayo yanatufanya sisi tuwe na ari ya kuweza kuwafanya wale ndugu zetu waepukane na yale mazingira ambayo tumeyapitia sisi, ili wapate elimu ambayo kwamba itakuwa ni bora kwa ajili ya kujikomboa wenyewe. Kama tunavyojua sasa hivi kuna tatizo la ajira mtaani. Kwa hiyo mtu yeye mwenyewe anaenda kusoma. Kwa hiyo kile ambacho anaenda kukisoma baadaye aweze kukifanyia kazi. Kwa moja kwa moja, asiwe na ile ajenda kwamba mimi nasoma ili labda niajiriwe na serikali. Hapana. Kwa hiyo tunamwanza kumwandaa bado yuko chini huko akiwa na umri mdogo, kwa kumsaidia kumtengenezea mazingira mazuri ya kupata elimu, ili mwisho wa siku ile elimu ambayo ataipata yeye mwenyewe aweze kuja kujiajiri. Kwa mfano, mimi kama mimi nilitumwa na taasisi yangu, mimi na mjumbe mwenzangu tukaenda Pemba kwenye project ile ya kusaidia wanafunzi ambao wamefanya vizuri. Kwa moja kwa moja tulienda kule na tukawapatia zawadi ile ya vitabu, tukawaambia kwamba kitu muhimu ambacho kwamba sisi tunakitoa Ni vitabu. Hatutoi kitu kingine chochote, kwa sababu tukitoa pesa maana yake pesa itaisha tu.
Yeah.
Utatumia leo, kesho itaisha. Lakini kitabu maana yake utatumia wewe, kuna ndugu zako watakuja kutumia, kuna ndugu zako wengine watakuja kutumia. Kwa hiyo maana yake lengo ni kufanya nini? Ni kuhakikisha kwamba elimu inakuwa. Kwa hiyo kama taasisi sisi kama taasisi tunaona faraja sana, tunapata furaha sana kuwaona wananchi wanapata elimu iliyo bora. Hayo ndio malengo yetu makubwa sisi.
Okay.
Kwa sababu sisi katika focus area zetu tumesema kwamba tuna deal na masuala ya education, health na masuala ya entrepreneur pamoja na employment.
Yeah. Mm.
Kama mratibu kuna project mbele ambayo tunatarajia kuja kuifanya ambayo hii itawasaidia sana wafanya, yani entrepreneur tunasema.
Yeah.
Kwa sababu tuna lengo la kuhakikisha kwamba tunatafuta talent. Kwa sababu kuna vijana wengi ambao wako mtaani wana talent tofauti tofauti, lakini talent zao ambazo wako nazo hazionekani. Kwa hiyo sisi kuna project ambayo tunatarajia kuja kuifanya na tunatarajia kuja kuizindua tarehe 12 mwezi wa 8, siku ya vijana, ambayo hii itakuwa inaangalia vijana walioko mtaani kutokana na vipaji vyao na kazi zao ambazo wako nazo.
Okay. Ndiyo.
Alafu zile kupitia vile vipaji vyao ambavyo wako navyo, vipi wataweza kujiajiri. Kwa hiyo ndio lengo letu.
Okay. Na kwa wale vijana ambao tayari mmeshawapa, labda tuseme mmewasaidia, baadaye mnakuwa mnawapitia tena kuangalia kwamba hali ikoje, yani mrejesho wake ukoje, maendeleo yao, mnakuwa mnawapitia. Na chengine ni kwamba kule Pemba mmeshapita vijiji vingapi kuweza kufanya ile harambee?
Kiukweli kwanza kuhusiana na swala la vijana kuwapitia.
Mm.
Vijana tunawapitia kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri vijana wetu.
Yeah.
Kwa kila baada ya muda sisi tunakuwa tunafuatilia hata yale matokeo yao ya shule, kwamba labda wamefaulu vipi, viwango vyao vya ufaulu vikoje, ili kuhakikisha kwamba wanafikia lile lengo.
Mm.
Kwa sababu sisi kama taasisi vile vile tuna bado tupo na tunaendelea kudhamini wanafunzi. Kwa hiyo ukiangalia vyuoni kuna wanafunzi kama 40 ambao wanasomeshwa na taasisi yetu.
Okay.
Kwa hiyo bado tunafuatilia kuweza kujua kwamba ufaulu wao ukoje na performance yao ikoje. Lakini mara nyingi tukienda tunahisi kwamba performance yao inakuwa inaongezeka kwa sababu wanapata ari, kwa sababu mtu yeyote unapomsaidia kwenye masuala ya elimu anakuwa moja kwa moja anapata ari kwamba kuna mtu mimi ananisaidia wakati nilikuwa mwanzo naishi katika maisha haya.
Mm.
Kwa moja kwa moja yeye mwenyewe anakuwa na ari ya kuweza kusoma. Na kuhusiana na swala la vijiji ambapo kwamba tumeweza kuvipita, kuna vijiji vingi ambavyo tumetembelea, ikiwemo kijiji ambacho naishi mimi sasa hivi nikiweko Pemba kule, inaitwa Pandani. Nilienda pale kuangalia shule ya Pandani, tukapita kuna shule nyingine inaitwa shule ya Wete, tukaangalia shule ya Wete pale tulienda, kuna changamoto ndogo mbili tatu hivi zinazohusiana na masuala ya umeme. Tukawasaidia kadri Mungu alivyotuwezesha. Tukaenda shule ya Pandani tukakuta changamoto hizo. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo tutaendelea na shule tofauti tofauti kupitia ili kuweza kuangalia zile changamoto ambazo zipo.
Okay.
Kwa hiyo lengo ni kama tulivyosema, lengo ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wa Kizanzibari wanaweza kupata elimu iliyo bora ambayo itawafanya wao wenyewe baadaye waweze kujiajiri, sio kuajiriwa.
Asante. Hapo hapo ambapo umeishia bwana mratibu, katibu nafikiri ataweza kuunganisha tu, kwa sababu issue ni watu waweze kujiajiri wenyewe na sio kuweza kutegemea labda serikali na kwingineko. Au katibu, kuna leo ni siku ya, naweza kuzungumza kwamba leo ni siku ya ushirika duniani, lakini Greenlight pia inafungua mwanga kwa watu, kuwapa elimu, kuwapa vitu ambavyo vya kuweza kujiendeleza.
Naam. Mm. Mm.
Ile mirejesho kwa wale ambao mnaowapa, kwa mfano mnasaidia, kwa sababu mnazungumza kwenye masuala ya afya, mnapita kwenye elimu na hata kwenye masuala mengine ambayo ya kuwafanya vijana waweze kujiajiri wenyewe.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa tuangalie huku sasa kwenye kujiajiri wenyewe, ambako huku baadaye wanawezekana hawa wakawa ni washirika wazuri tu, sawa, na kuweza kutoka kabisa kujikomboa kutoka kwenye kaya maskini.
Mm.
Mnawaangalia angaliaje katika kuangalia, kwa sababu taasisi ya Greenlight ina rotate kwingi katika kuwapatia, kwa sababu vijana na mambo mengi sana.
Mm. Ndio.
Inawezekana nyinyi mmewapa tu bwana, kuwapa mtaji, mkishamaliza pale nyinyi
Mm, ndio, sasa. Mm.
mnawapitia, mnajua mwelekeo wao, mnajua mstakabala wao mwisho wameishia vipi na wangapi mpaka sasa hivi ameshafanikiwa.
Ndio.
Mifano anuwai unayo katibu?
Mifano ipo, mifano ipo.
Okay, ndio hiyo tunahitaji.
Yeah, yani unajua taasisi yetu ipo kwa muda mrefu na imeanza, ina historia ndefu kidogo. Kwa hivyo swala unalosema ni muhimu kuangalia vipi unafanya follow up ya ya vile vitu ambavyo umesaidia au na vitu vingine. Na kitu muhimu katika taasisi, unapofanya kitu unaangalia ile sustainability, tunasema hichi kitu kitaleta impact gani kwa baadaye, vipi kitaweza kudumu, vipi kitamsaidia yule ambaye umemsaidia au kama taasisi uliyosaidia.
Yeah. Okay.
Ni jambo ambalo tunalizingatia kwa kweli. Watu ambao wamesaidiwa na taasisi katika mfano ambao wanasoma na wengine wale katika kwa mfano katika elimu baada ya hapo tumeweza kuwasaidia kupata ajira, ushaona, ambao pengine wameajiriwa katika miongoni mwa taasisi ambazo tunafanya kazi nazo au kama ni partners wetu. Kwa mfano kama kampuni kama ya Zest imechukua watu wengi ambao tumewasaidia ambao wanaendeleza maisha yao sasa hivi, wana watoto na mambo mengine, wanajiweza kwa kiasi fulani. Wengine wamefungua mpaka kampuni yao, kampuni, ushaona.
Yeah.
Kuna mmoja
Ana kampuni kabisa?
ana kampuni kabisa, lakini kupitia Green Light Foundation.
Zao la Green Light. Okay, yeah.
Kwa hivyo ana kampuni yake iko Dar es Salaam na ni kampuni kubwa ya nini anaita Mudi Auto Electric kitu fulani hivi, ambaye anafanya service za magari, kutia labda windows na vitu vingine, kuweka system za kimagari katika mfumo wa kielectrics.
Yeah.
Kwa hivyo wapo na baadhi ya ushahidi upo, ukija ofisini naweza nikakuonyesha inshallah. Na siku ukituingilia pale ukitaka nasema basi ni hii jina ni hili, na kama utamfanyia interview na vitu kama hivyo.
Safi. Katibu, muda unakuwa unakwenda sana na tunatamani tuzungumze mengi kuhusiana na Green Light na hata tour ambayo ama ziara ambayo mmefanya kwa Zanzibar na hata na nikizungumza Zanzibar maana yake Unguja na Pemba kote.
Ndio. Ndio.
Lakini chengine labda mratibu, nilikuwa nataka kujua mnawashauri nini hawa watu wenye taasisi binafsi kama Green Light kuhusiana na kutoa misaada kama hivi ambavyo mnavyoweza kuisaidia nyinyi jamii, kwa sababu kuna wengine wapo lakini watu hawajui umuhimu wao, kwa sababu wapo lakini umuhimu wa ile taasisi watu hawaitambui, tofauti na nyinyi ambao mnaonekana kwamba leo Green Light watu mkienda Mkonjoni watu wanakufahamu, mkienda Pemba watu wanafahamu, Unguja mjini ndio msiseme. Sasa vipi unawashauri wale wengine na wao kuweza kujinasua, kuweza angalau wakaonyesha zile jitihada?
Mimi kiukweli kwamba kwanza natoa wito kwa taasisi zote zikiwemo taasisi za binafsi, wadau binafsi pamoja na serikali kwa ujumla kwamba tuweze kusaidia wanajamii wetu.
Yeah.
So jamii yetu inaishi katika maisha magumu sana. Sisi ambao tupo mjini hatujui maisha ya vijijini. Kwa hiyo tutoke mjini twende vijijini, tuangalie hali halisi ya maisha ambao wanaishi ndugu zetu wa vijijini. Kwa hiyo mimi naamini taasisi zote zilizopo Zanzibar zina lengo au zina nia ya kusaidia vijana. Kwa hiyo lakini vile vile wasidili tu moja kwa moja, wasiangalie labda hapa mjini tu, tutoke kidogo tuangalie na vijijini ili tujue vipi tunawasaidia ndugu zetu walioko vijijini. Kwa sababu katika mazingira ambayo tunaishi, tukataka tusitake, maisha ya vijijini ni maisha magumu sana. Kwa sababu mimi nimezaliwa kijijini, nimekulia kijijini, nimesoma kijijini, kwa maisha vijijini nayajua. Kwa hiyo ni vizuri sana tukajitahidi kama taasisi binafsi, tukatoka mjini kidogo, tukaenda kuangalia maisha ambayo wanaishi ndugu zetu walioko vijijini.
Yaani umesoma kijijini, umekulia kijijini,
Mimi nimeishi kijijini, mpaka yani nimesoma mpaka form 4 nikiwa katika kijiji kabisa.
kwenye kijiji kabisa. Kijiji gani hicho?
Mimi nilikuwa nasoma katika kijiji kimoja kinaitwa Gando.
Pemba.
Ndo ambako nilikuwa nasoma. Nimesoma kutoka darasa la kwanza pale mpaka standard 7. Baadaye nikatoka pale nikaenda Pandani kuanzia form 1 mpaka form 4. Kwa hiyo maisha yangu yote yamekulia vijijini. Yeah.
Mjini mwendo yani.
Mjini nimekuja baadaye tu, kwa najua hali halisi ya maisha mjini, ya vijijini.
Anaitwa Harubu Ali, ambaye yeye pia ni mratibu sasa kupitia kwenye taasisi hiyo ya Green Light Foundation. Lakini tumeweza kuzungumza pia na katibu hapa Bwana Rashid Mohamed Rashid ambaye yeye pia ni katibu huyo. Mara nyingi huwa tunakuwa naye na anatupa mawili matatu kupitia kwenye taasisi hiyo. Shukrani sana kwa kuweza kuja siku ya leo ya weekend na tukaweza kujua kile ambacho kimesibu na hata mpango mkakati ambao mratibu amezungumza kwenye mwezi wa 8 huko, nafikiri kuhusiana na mambo ya vijana.
Asante sana.
Tutaweza kujua huko mbele kuna nini, ila kwa sasa tuache kama ambavyo alivyo, ni kata ajuaye siri ilo mtungini.
Niseme karibuni sana.
Nashukuru, asante sana.
Asante sana.
Okay, shukran. Hii ndio Kumepambazuka ya weekend, matukio mbalimbali ambayo umeweza kuyapata. Shukran wewe ambaye umeacha muda wako, muda mwingi ambao umeweza kutupa support ya kutosha. Lakini nilikuwa na mwenzangu Naima Zuberi, Ali Mwanacheupe, lakini pia fundi mitambo wangu wakina Sefu Juma na wengineo ambao wameweza kutoa support ya kutosha. Kwa niaba ya waandaaji wa kipindi hichi, mimi naitwa Malik Shahrani. Cha ziada hatuna, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo. Weekend njema.